Nabi asepa na faili la Tepsi. Kikosi cha Yanga kimerudi tena kazini kuendelea na mipango yao kwa ajili ya mechi ijayo ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Azam FC itakayopigwa Septemba 6 mwaka huu, huku kocha wake Nasreddine Nabi akishtukia kitu juu ya wapinzani hao na fasta akabeba faili la nyota ya timu hiyo ili kuwadhibiti mapema. Timu hizo ambazo zimekuwa na upinzani mkali kila zinapokutana zitamenyana katika mechi za raundi ya tatu ya ligi hiyo itakayopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kocha Nabi alisema anajua anakabiliwa na mchezo mgumu kuliko michezo miwili ya ugenini. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Nabi alisema kuwa ingawa aliifunga Azam FC katika mechi zote mbili za msimu uliopita, lakini anaamini msimu huo wanakwenda kukutana na timu tofauti. Nabi alifafanua akisema kwamba Azam ya msimu huu japo bado haijaanza kuwa ya moto, lakini ukweli ina timu bora yenye wachezaji wenye vipaji kama Tepsi Evans, Tape Edinho, Kipre Junior na wengineo, hivyo ni lazima Yanga ijipange sawasawa kabla ya mchezo huo. Kocha huyo ambaye alichukua tuzo ya kocha bora msimu uliopita alisema matajiri wa Azam FC wana wachezaji bora ambao watairudishia timu hiyo nidhamu ya ushindi. Na nukuu alichokizungumza: "Niliwaona Azam na naendelea kuwafuatilia. Hii siyo timu tuliyoifunga mara mbili msimu uliopita. Kwa sasa ina kikosi bora sana, imeleta wachezaji bora kabisa ambao naamini watarudisha matokeo mazuri msimu huu, alisema Nabi aliyeweza kuondoka kurejea kwao kwa siku chache kufuatia kupata dharura ya kifamilia. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba tukikutana nao tunatakiwa kuwa makini nao kuanzia katika maandalizi yetu mpaka siku ya mchezo. Kuna wakati matokeo yanaweza kuamuliwa na ubora wa wachezaji, achilia mbali wana kocha mzuri Abdulhamidi Mwalin na watu wengine bora wanaomsaidia kazi ambao wameongezewa, alisema Nabi. Aidha, Nabi aliongeza anaamini Yanga yake ina kikosi bora pia, ambapo maombi yake ni kurejea salama kwa wachezaji wake ambao wamejiunga na kikosi cha Taifa Stars. Moloko Freshi. Akizungumzia majeruhi ya winga Jesus Moloko, kocha Nabi aliwashusha presha mashabiki wa timu hiyo akisema jamaa atarejea mapema tu hata kabla ya kukutana na Azam. Nabi hata hivyo amewatumia salamu wachezaji wake na timu pinzani akiwataka kutanguliza kujihurumia na kumuumiza vibaya mchezoni, akisema rafu ambazo mastaa wake wamekuwa wakizipata zinatakiwa kuwa elimu kwa waamuzi. Na nukuu alichokizungumza: "Moloko anaendelea vizuri, nafikiri anaweza kuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza mchezo wetu kama mambo yataenda vizuri, lakini nafikiri wachezaji wanatakiwa kubadilika. Nafahamu kila mchezaji anaipigania timu yake ishinde, lakini hakuna uhusiano wa kukamia kumuumiza mwenzako, alisema kocha huyo. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba ukiangalia matukio ambayo yametokea kwa wachezaji wetu kuchezewa vibaya, unaona kuna kadi kama tatu nyekundu zilistahili, lakini haikuwa hivyo. Shirikisho la soka duniani FIFA linataka kitu cha kwanza ni uthabiti wa afya za wachezaji. Sijajua kama hapa wachezaji wanafikiria hilo. Wachezaji wanatakiwa kupewa elimu ya juu ya kupigania klabu zao kwa nidhamu na sio kukamia kumuumiza mwenzako. Wanatakiwa kujiuliza kama utamuumiza mwenzako, familia yake itaendeshwaje wakati hiyo ndiyo kazi yake, alisema Nasreddine Nabi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi za kimichezo.